MTUMISHI MBAYA WA SASA ni yule ambaye amepewa kipawa anashindwa kukitumia kile kipawa ambacho amepewa na Mungu. Tunaona hapa bwana wake anamwambia ungeipeleka kwa nani? Kwa watu wa riba. Hapa amemwambia ungeipeleka kwa watu wa riba. Lakini hata wewe talanta uliopewa, maana yake unaweza kusaidia watu wengine waje waweze kuhubiriwa na wale ambao wanaweza kuhubiri. Hiyo ndio utumishi ambao alikuwa anajaribu kumwelekeza kwamba mimi siwezi kufanya, lakini wapo wengine wanaweza kufanya. Basi hiki nilichopewa nichukue nikipeleke kwa wale wanaoweza kufanya waweze kuzalisha. Haleluya. Kwa hiyo kama tunafanya maombi ya kuomba watumishi waaminifu, tunaomba kuwa watumishi waaminifu, ni lazima tukubali kusikiliza maelekezo ambayo Bwana anatupatia kuyasikia. Ni lazima tukubali kuuliza kwa Bwana ambaye ametuita tufanye. Ni lazima tukubali kuwa wanyenyekevu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.